Shukran sana Mheshimiwa Rais. Na nitakuomba kwamba nikurejeshe nyuma kidogo kwa lile swali ambalo mwenzangu alikuwa anauliza, lakini kwa njia tofauti. Kuja kwako hapa Mlima Kenya, umesema kwamba umekuwa na shughuli za ujenzi wa taifa hapa na pale, lakini bila shaka tumejaribu kuangazia na kufuata kwa karibu maandalizi yako ya kuja hapa yamekuwa na utofauti mkubwa sana ukilinganisha na yalivyokuwa yanafanyika. Kwa mfano, acha nikupe, kumekuwa na mikutano kadha wa kadha ambayo imefanyika, hata mojawapo ilifanyika katika Ikulu pale Nairobi, na viongozi ambao wanaonekana ni kana kwamba wanapinga serikali kutoka kwa mlima hawakujumuishwa. Inamaanisha nini? Kunani? Ni nini ambacho kinaendelea hapa mlimani?
Unajua wewe ufanyi kazi Ikulu, eh? Sasa si uniwachie kazi ya Ikulu nifanye, ndugu yangu. Na unajua mtu wa kualika watu Ikulu ni mimi, na ukiona Ikulu pale viongozi wengi wanakuja Ikulu. Juzi nilikuwa na viongozi wa Meru, hii wiki peke yake nimeonana na viongozi wa kutoka Western Kenya, wabunge karibu 40 walikuwa pale. Sio wote walikuja, kuna wengine hawakukuja. Nimekutana na viongozi wa kutoka Lower Eastern hii wiki hii, sio wote walikuja, kuna wengine hawakuja. Unajua kuja Ikulu hakuna lazima, ni kwa mtu kupenda, na ukishapatia mtu mwaliko na asikuje, huwezi sasa kumwekea lawama. Lakini wacha nikueleze ya kwamba mimi niko mlimani na mimi nimekueleza, mimi ndio huyu hapa, na hii mlima vile nimetembea hii mlima, nimetengeneza urafiki na watu wa mlimani hapa, hata ingawaje kuna changamoto nyingi za kitaifa, sijapata nafasi ya kutembea kila mahali vile ningependa. Unaelewa ya kwamba baada ya mambo yaliyofanyika mwaka uliopita hatukuweza kupitisha finance bill ambayo ilikuwa na mipango mingi ya serikali ya Kenya, ikabidi mimi nifanye ukarabati ndio mambo yaweze kuendelea Kenya vizuri. Nikapanua serikali ndio tuweze kupata uwezo wa kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikapangana na watu wengine wengi ili tuweze, kwa sababu mimi mpango yangu ni vile Kenya itafaulu, ni vile manifesto niliyowauzia Wakenya wakanichagua itatekelezeka. Hiyo ndio mpango yangu, na ndio sababu hiyo kazi sasa nimefanyia ukarabati, sasa imeshika laini, uchumi imeshika laini. Kwa sababu uchumi imeshika laini, nimepanga sasa vile affordable housing inaendelea, universal health coverage inaendelea, markets zinaendelea, hostels zinaendelea, barabara ndio hizo nimekamilisha karibu wiki moja imepita, zaidi ya bilioni 170 tumepata kutoka market kwa sababu tumechunga uchumi wa Kenya. Sasa barabara za Mau Mau zinaendelea sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, wacha nikueleze, barabara za Mau Mau tuko na kilomita 560 Kiambu, Murang'a, Nyeri, sehemu kidogo Nyandarua, sehemu kidogo Embu, sehemu kidogo Tharaka Nithi. Hizo barabara kwa ujumla is above 55% zikiendelea. Ile kidogo nimepata matatizo nayo ni barabara ya pale, barabara ambayo inaunganisha Maragua, Kandara, Kiharu na Kangema. That is, it's about 31 kilometers. Hiyo ndio kidogo iko chini about 5%. Na tayari tumezungumza na contractor pale. So now some of those roads I am going to inspect them because they are going on in my trip.
Asante, asante mheshimiwa.
Vile vile, wacha tu nikueleze vile vile, kwa sababu ni vizuri nikueleze na niwaeleze wananchi wa hapa kaunti hii. Vile vile nilienda China mwaka uliopita 2023 na nikapata pesa karibu shilingi bilioni 36 ya barabara.
Kwa hiyo shilingi bilioni 36 nilichukua bilioni 15 nikaweka hapa mlimani. Hapa Nyeri hapa nimeweka barabara ya kutoka Ishamara kwenda Rutune mpaka kwa river pale, hiyo kilomita karibu 45 inaunganisha Mukurweini na Tetu. Nimeweka Nyandarua barabara mbili, barabara ya kutoka Ndaragwa kwenda Kanyagia mpaka Subuku almost 50 kilometers. Saa hii inaendelea. Ukiuliza mjumbe wa pale anaitwa George Gachagua atakwambia hiyo barabara inaendelea. Nimeweka 44 kilometers pia barabara pale Nyandarua ambayo saa hizi inaendelea. Tumeweka kilomita 90 kilometers barabara za Kiambu between Kabete, Kiambaa and Kiambu zinaendelea as I talk to you. Tumeweka barabara ya Kirinyaga kutoka mahali inaitwa PI, hiyo barabara saizi almost another 50 kilometers inaendelea as I talk to you. Kuna zingine bado tuko na matatizo kidogo na contractors, lakini sasa tumemaliza the procurement issues na matatizo ambayo tulikuwa nayo. So another 400 kilometers mbali na 560 ya Mau Mau, barabara zingine 400 kilometers hapa mlimani, almost a total of 1000 kilometers ya barabara inajengwa hapa mlimani. Nimesikia hata viongozi wengine wanasema, oh, Ruto ni muongo, sijui hakuna kitu amefanya. Sasa